Mbele. Ibrahimu alifanya kosa kubwa sana ambalo Musa hakulifanya. Ngoja nikwambie leo kabla sijamaliza kusoma. Mungu akikwambia niache, jiulize vizuri, what's happening? Kwa sababu niache ya Mungu haina maana uondoke. Mungu anamwambia Musa fungu la 10, niache ili hasira zangu ziwake juu yao. Kwa lugha nyingine, uwepo wako hapa Musa unanipa raha mpaka napoteza hasira zangu. Ya watu hamnielewi. Napata tabu sana kujua kama naeleweka. Yaani Musa, ukiwa hapa, utamu wa mahusiano yangu na wewe, jinsi tunavyo najisahau kama kodi ya mwisho wa mwezi inabidi ilipwe. Hivi nyi watu, haya mambo ninayosema ni hamjayapitia. Hujawahi kuwa na mchumba ukiwa naye unasahau hata kama una matatizo. Na huli mchana saa 8 ukula, umeonana naye saa 2, unaachana naye saa 5 ndio unakumbuka, hivi sijafanyaje? Pindi ukiwa naye kwa utamu wa mahusiano mlionaye, kuna other things zinakuwa covered automatically. Lakini asipokuwepo tu, kuna kakitu kwenye maisha yako na kenyewe una observe kabisa kanakuwa hakapo. Na unisikilize vizuri, anayekagundua haka kakitu sio mwanadamu, ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie. Na Biblia haisemi hivi, kwa maana jinsi hii mtu akamgeukia Mungu kumwambia hivi, Mungu nimekukosea unisamehe. Biblia yangu hainiambii hivyo, ila the value of thamani ya mahusiano anayo Mungu. Mungu anamwambia Musa, najua mimi nikikaa na wewe Musa tukapiga story, kuna mambo yangu mengine wewe unanipotezea hasira zangu, unanifanya niwe mtu mwema, unanifanya niwe na rehema. Hebu sasa Musa niache kidogo, alafu tuonane baadaye, ili watu wakinywee. Ngoja nikwambie kitu. Hivi unajua kuna wachache humu ndani kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara, kwa sababu yenu tu Kimara iko salama. Do you know that? Ngoja nikupe mfano wa kibiblia uelewe. Nenda kasome kisa cha Nuhu. Utakuta Biblia inasema hivi, Mungu akamkumbuka Nuhu. Nenda kasome kisa cha Lutu. Mwanzo 19 fungu la 20. Mungu anasema hivi, Mungu akamkumbuka Ibrahimu. Kisha akamtoa Lutu. Lutu ameniacha alone. Ibrahimu hajaniacha peke yangu. Namkumbuka Ibrahimu kwa ajili ya nani? Wako watu leo ndani ya kanisa na watu wa namna hii hawana makuu, hawana, sijui nitumie maneno gani, hawana papara, hawana kujionyesha, lakini kuna usiku fulani hawalali. Wako watu humu ndani ya kanisa, kuna wiki nzima anaondoka nyumbani kwake, anaenda kukaa sehemu, anataka akae azungumze na Mungu, alafu Mungu akiwa naye anakumbuka kabisa huyu dogo ananichelewesha, kuna watu Kimara wa kushughulikia. Anamwambia, hebu naomba uniache. Musa anasema hivi, akuachi mtu. Wako watu leo duniani ni Wakristo wa kweli, hawajionyeshi, sio wahubiri, sio waimbaji, hawana lolote. Wakija wanakaaga somewhere kimya, wametulia, lakini popote walipo wako kwenye presence of God. Na Mungu kuna wakati anasema hivi, si kwa ajili ya watu wote wa Kimara, lakini kwa ajili ya Ibrahimu wa Kimara, ngoja sasa Kimara itolewe Sodoma. Nikuulize swali, wangapi tuna spend muda na Mungu hata wakati ambapo Mungu hataki kuwa na wewe? Hebu nikuchallenge. Muda wa mambo yako na muda na Mungu ukiupima, upi mkubwa? Ngoja nikwambie usichokijua. Pindi unapokuwa wewe ukai na Mungu, madhara sio yako tu, unatutesa na sisi wengine. Sijui kama unalijua hilo. Utaona hili somo mpaka napoishia. Kwa sababu ya Musa, huyu Musa huyu, kama kuna mtu ananisumbua mimi kujifunza kuhusu yeye, ni huyu Musa. Musa, Mungu anamwambia hivi, Musa niache, ondoka. Alafu Mungu anampa ofa. Anamwambia mwanangu, tunapopiga stori na wewe Tena Israeli naua wote, sibakishi hata mmoja. Ila wewe Musa, mkeo Sipora na watoto wako na wabakisha, na taifa langu halitaitwa Israeli, litaitwa Musa. Hivi unajua Musa angekubali hii ofa, tusingekuwa na taifa linaitwa Israeli leo. Sasa hebu jiweke kwa Musa, ungekuwa wewe. Mimi mwenzenu hata siwi mnafiki, yaani mimi najiongeleaga ukweli tu kuhusu Kristo. Mimi ningemuuliza Mungu, hebu umesema? Hebu nipe uhakika, umesema? Alafu ananiambia naua. Alafu kumbuka, sikiliza vizuri ili uelewe uzito. Hawa watu Mungu anaosema na waua na kubakisha wewe, walimtandika Musa mawe. Sijui mnakumbuka? Hawa hawa watu walimtukana. Kuna neno la Kiingereza linasema hated kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets. Walimkuwa wanamchachafya baba wa watu mpaka inafikia kipindi Musa anakosa raha na amani. Alafu Mungu anamwambia hivi, ule mwiba ule unaokutesa nataka niuondoe, alafu wewe unakuwa boss, top of all. Wewe ungesemaje? Yaani mimi Mungu angenishangaa kwamba kwenye vikao kumbe na mimi nina pointi za kuchangia. Ningemwambia Mungu, piga tena, anza na Kora. Yule ananitesa sio wewe tu, mimi mwenyewe hapa yamenijaa mpaka wapi? Hivi leo tunavyoongea, kama isingekuwa Musa kuspendi na Mungu na muda na Mungu, nitakufundisha nafikiri Sabato ijayo maana ya taifa kubadilishwa kwenda kwa Musa. It's not a joke. Ilikuwa kitu cha maana sana, lakini namshangaa Musa. Cha kwanza, Musa anamwambia Mungu, sitoki. Wewe ukisoma Biblia yako ina neno hapa, mimi nimeisoma kwa lugha ya Kiebrania na King James Version. Neno ambalo Musa alilitumia kwa kumplease Mungu lilikuwa neno ambalo Musa anamwambia Mungu hivi, I will ever never. Hata kwa uwezekano sijui nitamalizaga lini. I will never ever leave you alone. Siwezi kamwe. Nafikiri nitaendelea na mazoezi, nipazoee hapa. Musa anamwambia Mungu hivi, Mungu, nimejifunza, nimeelewa kama kuna tatizo kubwa kwenye maisha yetu wanadamu ni kukuacha wewe. Hata kama utanipa na mimi kuwa taifa, kilichowapata wenzangu kitanipata. Kama una mpango wa kunipa, nipe tu hapa hapa, ila kuachana na wewe sahau. Halo, ngoja niirahisishe, ngoja niirahisishe, ngoja niirahisishe iwe nyepesi. Musa anafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, siwezi kamwe kwenye maisha yangu Mungu kutengana na wewe, kwa sababu kutengana na wewe tafsiri yake ni kifo. Sijui naeleweka. Yaani kitendo cha Musa akikubali, haya Mungu tunaachana, majibu ya kutengana na Mungu ni kufa. Maana yake nini? Hutaki kuwa na Mungu. Usipotaka kuwa na Mungu, maana yake hutaki kuwa na vitu vya Mungu, na kimojawapo kitu cha Mungu, oxygen. Si unaondoka eh? Na mimi nachukua vya kwangu, nafanyaje? Nabeba vya kwangu. Nani atakuwa na uhai hapa akiachana na Mungu? Musa anasema nimegundua siri, sikuachi. Hilo la kwanza. La pili, Musa anamwambia hivi, Mungu, unafikiri mimi kuwa taifa na mimi kubaki na wewe kipi bora? Hivi kuna mtu ambaye kumchallenge Mungu hivyo kwenye maombi yake? Ngoja niseme kidunia dunia ya leo. Ngoja niseme kidunia dunia ya leo. Yaani Mungu labda anakupa ofa, anasema hivi, Peter, nimefikiria, nimeona uwe mkuu wa mkoa. Uniache hapa, uniache kwa sababu nikikaa na wewe unanibembeleza bembeleza hapa. Huyu mkuu wa mkoa huyu amenitibua. Hebu nenda nishughulike naye, alafu wewe ndio utakuwa mkuu wa. Anatembelea gari gani pale? V8. Anahudumiwa na serikali. Hivi unajua mkuu wa mkoa ni rais wa mkoa? Alafu unapewa hapo ka bonus wewe. Unajua ninakuona, yani ninakuona. Yaani nakuona unaachana na Mungu, unaanza kutembea hadi kimkuu wa nini? Na kama unashuka kule chini kabla hawajafa unaanza kuambia, Pola, subiri uone. Yaani unatembea tembea huko, yaani unapopishana nao unamwangalia, unaambia Mariamu, shauri yenu. Naita tu mke wangu Spola, njoo. Njoo upande huu, maana kuna jambo hapa linaenda kufanya nini? Lakini sikilizeni, kwa Musa natamani niweke kitu kwenye in biblical perspective ili uelewe. Musa alijifunza kitu fulani so special ambacho binadamu wengi leo hawajifunzi, na wengi wa binadamu leo wanamwacha Mungu kwa sababu ya hichi kitu. Kuna environment na kuna relationship, ni vitu viwili. Mungu wakati anaumba hii dunia aliumba aina tatu ya mahusiano. Mahusiano ya kwanza, Mungu aliumba mahusiano kati yake yeye na wewe. Mahusiano ya pili, Mungu anataka mahusiano kati yetu sisi na mazingira. Mahusiano yetu na mazingira yatakuwa na thamani kama sisi tuko kwenye uwepo wa Mungu. Yaani mimi nikiwa na nyumba nzuri na niko na Mungu nitaenjoy. Mimi nikiwa na gari nzuri niko na Mungu nitaenjoy. Lakini niamini mimi hapa ninavyoongea, kuna watu wana mafanikio usiku hawalali.